Mgeni rasmi amewasili katika ukumbi wa DYCC Hall.
Ndio huyo anaingia sasa.
Mgeni rasmi wetu kwa siku ya leo ni
Karibu karibu na kumbukeni, tukio hili liko live kupitia Azam TV.
Rais wa awamu ya 4 mstaafu Dr.
Azam TV wako live wanaonyesha tukio hili.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Kwa hiyo majumbani kwenu huko mnaonekana, wakati mnaandika historia mnaonekana.
Wanayanga wanaonekana wana furaha. Kumbuka tu kwamba rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa mstaafu Dr.
Karibu sana mheshimiwa, karibu Rais mstaafu
Jakaya Mrisho Kikwete naye ni mwana Yanga, na kama unakumbuka baadhi ya tafrija mbalimbali alikuwepo.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mwana Yanga kindakindaki, karibu sana.
Kumbuka hata ile Yanga Day ama wiki ya wanayanga ama wiki ya mwananchi alikuwepo. Huyu hapo ni rais wa awamu ya 4 Dr.
Hao ndio ni Yanga, hao ndio wanaijua Yanga.
Jakaya Mrisho Kikwete. Wenyewe wanakuambia wao ndio wanaijua Yanga, akiongozana na mkurugenzi wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara mkurugenzi Singo, akiongozana na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao na baadhi ya wageni wengine waliohudhuria kwa siku ya leo.
Yanga huwezi kuacha kumtaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Karibu sana. Sasa tukae sasa. Ndio tushampokea, ameingia ukumbini mgeni wetu rasmi,
Mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa na Global TV ili upate habari mbalimbali zinazojiri hapa katika mkutano mkuu wa Yanga kuelekea mabadiliko. Utajuza yote hayo na Global TV Online.
Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mashabiki mwana Yanga kindakindaki. Wakati ule wa zamani Yanga Afrika inaanzishwa mwaka 1935, kadi namba 1 ya Yanga baada ya kuanzishwa kwa Yanga miaka ya nyuma ilitolewa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo wakati tunakwenda kwenye mabadiliko ya Yanga Afrika yanashuhudiwa na JK mwingine. JK wa kwanza yeye ndio alikuwa na kadi namba 1. Leo wakati Yanga inaandika historia, JK mwingine anashuhudia mabadiliko ya Yanga.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.